Vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Heroes Fitness Gym Magomeni Kagera. Ni gym ambayo inafanya vizuri sana kwa hapa Dar es Salaam. Gym ambayo ina mashine za kisasa, magym instructors wengi wenye uzoefu mkubwa katika ufundishaji. Ni rahisi kufika sana kama unatoka City Center au Shekilango Ubungo. Kituo ni Magomeni Kagera njia panda. Ukishuka unavuka barabara upande wa pili, ni hatua 10 unakosa fika kwenye gym. Tupo karibu na sheri ya Oilcom. Unaweza kutupigia simu ambao ziko hapo chini ya screen yako au ukatufollow Instagram kwa jina la Heroes Fitness Gym. Lakini kubwa kabisa usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kupata taarifa na updates mbalimbali kama ambazo tunakupa leo. Nipo na dada Salma hapa ambaye ni mratibu wa madarasa ya mazoezi hapa Heroes. Ana mambo yake anataka kutuambia nini kinaendelea hapa. Dada Salma, mambo vipi?
Poa.
Watazamaji wanapenda kujua umewaletea nini leo?
Leo na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza tunamtambulisha mwalimu wetu mpya wa fitness. Atakuja ataitambulisha vizuri zaidi. Halafu la pili tutaendelea kufahamishana kuhusu ile klasi yetu ya Tae Bo.
Kwa jambo la kwanza anamtambulisha mwalimu wetu mpya, gym instructor wetu, lakini ataendelea kutufahamisha kuhusiana na darasa la Tae Bo. Tae Bo ni nini? Subiri kwanza tuongee na mwalimu afu kisha atakuelekeza Tae Bo ni mchezo au mazoezi ya namna gani. Mambo vipi?
Poa poa aisee.
Kwa faida ya watazamaji, jitambulishe wewe ni nani hapa Heroes Fitness Gym?
Okay, mimi ni mwalimu mpya ambaye naitwa Dennis Trainer. Nafundisha mazoezi yote ambayo yanapatikana gym. Ya nadili na aerobic classes, nadili na Tae Bo fitness, nadili na weight training. So karibu sana kwenye gym yetu ya Heroes Fitness.
Dennis Trainer ni mwalimu wa michezo hiyo aerobics. Kumbuka hayo ni madarasa ambayo yapo hapa Heroes Fitness Gym, kwa hiyo atakuwa anadili nayo. Trainer Dennis, unaambiaje watu ambao wangependa kuja kujiunga mazoezi hapa?
Ya, mimi na washauri watu waje kwa sababu mtaani watu wanakuwa wakiogopa mazoezi. Kwa mfano upande wa aerobics, mtu anakuambia step zile anafanya step ngumu, sitoweza. Hapana, usisite kuja. Nimeanzisha darasa la beginners kwa wale watu ambao hawajui step kabisa, nitadili nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ya hatua ya beginners mpaka kufikia kwenye advanced level.
Trainer Dennis, unajisikiaje kufanya kazi hapa Heroes Fitness Gym?
Najisikia vizuri kwa sababu nipo gym ambayo ina vifaa vizuri vya kisasa ambavyo si changamoto kwangu kwa ufundishaji.
Wapo walimu wengi ambao wana uwezo sawa sawa na Dennis Trainer. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kupata taarifa na updates mbalimbali, lakini unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu zinazoonekana hapo chini kwenye screen yako. Master Dennis, hebu wafahamishe wapenzi watazamaji, wafahamishe wana michezo, wadau wa michezo, unapatikana Instagram kwa jina gani?
Instagram napatikana kwa Trainer Dennis plus 255.
Unaweza ukamfollow Instagram kama alivyokuelekeza, lakini madarasa yake yote yatakuwa yanaonekana kwenye page zetu za Heroes Fitness Gym. Master Dennis, naomba nikuache uendelee kufanya majukumu yako mengine. Poa. Ulisema kutufahamisha kuhusiana na darasa la Tae Bo. Tae Bo ni mazoezi gani au ni darasa gani?
Tae Bo ni mazoezi ambayo yanahusisha takriban mwili mzima. Kila kiungo katika mwili wako kinafanya kazi unapofanya mazoezi ya Tae Bo. Lakini tuna mwalimu wetu ambaye ni mjuzi mzuri zaidi katika hilo zoezi la Tae Bo. Tumsikilize, atatueleza zaidi.
Okay, hebu tumsikilize mwalimu wa Tae Bo hapa Heroes, kisha tutarudi tena tuendelee na maelekezo ambayo atatupa dada Salma.
Mimi naitwa Mwalimu Chambuso bin Zogoro. Ni mwalimu wa mazoezi ya aina ya Tae Bo. Tae Bo ni mazoezi ya viungo ambayo ni foundation ya kickboxing. Mazoezi haya wanafanya watu wa rika zote, vijana, wazee, wanawake, wanaume, wanafanya haya mazoezi kwa ajili ya afya zao, kwa sababu faida yake ni kutengeneza mwili wako, kupunguza weight yako, kuwa na nguvu, kuwa na pumzi za kutosha na kukufanya uwe mwepesi, kuondoa manyama, uzembe na kufanya ubongo wako uweze kufanya kazi vizuri muda wote, wakati wote. Mimi nawashauri tu vijana, wakina baba, wakina mama, wazee waje Heroes Gym waweze kupata mazoezi ya Tae Bo ambayo waweze kutengeneza afya zao vizuri.
Okay, huyu ni Master Chambuso, mwalimu wa darasa la Tae Bo. Amekufahamisha Tae Bo ni mazoezi gani, lakini ni anafanywa na watu wa Gani, faida yake ni nini? Lakini dada Salama, mbona kama inafanana na, amesema ni foundation ya kickboxing. Na kickboxing kama vile wushu, kung fu, unaonaje hapo, haifanani ama ni tofauti?
Hapana, zinatofautiana, zina tofauti mkubwa tu. Tuna mwalimu wa Wushu Kung Fu, yeye atatueleza kwa undani zaidi kuhusiana na hilo swala.
Okay. Tuna mwalimu wa wushu kung fu ambaye atatueleza zaidi, na maana lengo ni kutufahamisha kama kickboxing au wushu kung fu inafanana na hiyo Taebo. Mwalimu wa wushu kung fu ni nani hapa?
Heroes Fitness Gym, mwalimu wetu Kung Fu au Wushu Kung Fu hiyo anaitwa Maneno Cobra.
Okay, Master Maneno Cobra ndio tutakuwa naye kwenye interview ya next week ambapo atakuwa anatuelezea mchezo wa wushu kung fu ni nini, lakini lengo ni kujua tofauti ya Taebo pamoja na wushu kung fu. Usikose kwenye interview ya next week. Nilikuwa na dada Salama hapa, mratibu wa madarasa ya mazoezi hapa Heroes Fitness Gym. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuja hapa, ni rahisi sana. Tupo Magomeni Kagera, karibu na Shell ya Oilcom. Ukifika hapo unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu unazoziona kwenye screen yako hapo chini, au ukatufollow Instagram, ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Heroes Fitness Gym. Karibu, asante, tukutane next week.